Zege sasa na mheshimiwa mbunge ile mifuko 100 aliyoitoa amesema siku ya kumwaga tena ile zege na kuendelea kupandisha analeta mifuko mingapi? 100, na kama mifuko mingapi? Mifuko 200. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kwamba tunaendelea kushukuru. Juzi tulipata pale mifuko karibia 22 kama alivyosema
Tunayo 22.
mwenye katibu. Lakini tunaendelea kupata watu. Kwa mfano kama leo amekuja naye diwani hapa, naye mheshimiwa Cheo huyu hapa. Naye amesema mheshimiwa, siku ile nilishinda kuja nakupa mifuko 5. Kwa hiyo kazi inaendelea ni nzuri sana. Kwa hiyo watu watajitokeza ni wengi sana. Kwa hiyo tuendelee kuaminiana. Kwanza tunamshukuru mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwimba Sharif Mansuri, na vile vile mimi kama mheshimiwa diwani wa eneo hili, ujenzi wa kujenga sekondari katika mji wa Hungumalwa ambao imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa wananchi, na wamekuwa na moyo mkubwa kuhakikisha kwamba sekondari inajengwa hapa. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge ambaye ametoa mifuko 100 na amesema kazi ile iliyopo sasa hivi ya uchimbaji wa msingi unaendelea. Siku ya umwagaji wa zege analeta tena mifuko 100, itakuwa mifuko 200. Kwa hiyo hata mimi juzi nilipokutana na wananchi, na mimi kama diwani nilichangia mifuko 22. Kwa hiyo kazi kubwa iliyopo hapa sasa hivi ni ya uchimbaji wa msingi. Baada ya uchimbaji wa msingi tutapandisha boma. Baada ya boma likikamilika, hatua itakayobaki ni ya kufunika. Shughuli ya ufyatuaji matofali yameshafyatuliwa sasa hivi karibu matofali 3000.
Sasa hivi hali ya mradi inaendelea vizuri, maana tangu tuteuliwe mwezi wa 7 tulipewa kazi hii tuikamilishe ndani ya miezi 6. Tumeshafyatua tofali 2500 mpaka sasa. Tiripu za mchanga 20 zimeshaletwa hapa, msingi umeshachimbwa, kokoto zimeshaletwa, mawe ya msingi yameshaletwa ya jamvi, na kwa ujumla michango ya wananchi inaenda vizuri.
Hii tunayojenga ya kata ya Hungumalwa ni kwenye kijiji cha Hungumalwa, tunajenga sekondari mpya. Nimefanya ziara leo na wapongeza wananchi kwa michango mizuri. Mimi pia nimetoa mifuko 100 ya simenti ya kianzio, na saizi nimefanya ziara, nimekutana na mkandarasi anayejenga, ramani kutoka halmashauri ameshazipata. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri, michango inapatikana, mchanga wameshakusanya, kokoto iko ya kutosha, mawe ipo. Fundi kaniambia kwamba anamwaga foundation kesho. Kwa hiyo anaendelea vizuri. Nafikiri wameahidi kwamba ikifika Desemba tutakuwa tumeshamaliza sekondari yetu hii ya kijiji cha Hungumalwa. Hungumalwa ni senta ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana. Kata ya Hungumalwa ina sekondari nyingine ya Nera iko mbali kidogo na mji wa Hungumalwa. Kwa hiyo tumeamua wananchi na mimi mbunge wao kushirikiana tuweze kujenga sekondari yetu kwenye kijiji hiki cha Hungumalwa ili wananchi watoto wao wasiende mbali sana, wasitembee masafa marefu kwenda kwenye sekondari. Tuwe na sekondari ambayo iko karibu. Lakini sekondari ilikuwa moja, wanafunzi tuliokuwa tunawatoa kwenye shule ya primary kwenda sekondari ni wengi, lakini Nera ilikuwa haiwezi kuchukua wanafunzi wote. Kwa hiyo wanafunzi wengine walikuwa wanaenda kwenye sekondari paka ya Hundi ambayo ni kata nyingine ambayo wanatembea karibu zaidi ya kilomita 10 kwenda shuleni kila siku. Kwa hii nayo ilikuwa ina changamoto kubwa ya kupata mimba ya watoto, mimba ya wasichana. Kwa hiyo tumeona tukijenga sekondari yetu ambayo itakuwa kwenye mji wetu wa Hungumalwa, kutoka shule ya msingi ni karibu kidogo, pia itakuwa katikati ya mji hapa. Kwa hiyo maana yake changamoto ile ya watoto wa kike kupata mimba itapungua. Tukishaanza hii sekondari tukaenda vizuri, baada ya muda tunaweza tukaanza kujenga hata boma ili wasichana wawe wanapata sehemu ya kulala karibu na shule yao, ili itapunguza kero ya mimba ya utotoni. Hali ya ujenzi kwa sasa hivi kwa kweli inaenda vizuri. Fundi ametuahidi kwamba ndani ya mwezi mmoja atakuwa ameshasimamisha boma, na mimi nimesema akishasimamisha boma na mimi nitaleta mifuko mingine ya simenti 100 ili tuhakikishe kwamba hii boma na paka kuelekea, leo ni mwezi wa Oktoba tumeingia, ndani ya miezi mitatu tuwe tumemaliza sekondari yetu. Mwakani sekondari iweze kufanya ianze kupata watoto waanze kupatikana hapa na shule ianze kufanya kazi.
Ile wakati vijana na unajua hasa watoto wa kike wanapotembea umbali mkubwa wanaweza wakarubuniwa kule, wanapelekwa na yule mtu anayemsaidia labda lifti, anamrudisha kwa muda anaotaka yeye, au anamrubuni vizawadi vidogo vidogo, hatimaye anaachia shule katikati badala ya kumaliza. Hiyo ndo sababu kubwa iliyotufanya Tuanzishe. Baadhi ya watoto wanapata mimba, wanakomea nani, wanarubuniwa hata kwenda kufanya makazi majumbani kwa watu mijini kwa ajili ya umbali mrefu.
Kwa sababu mheshimiwa mbunge yuko karibu na sisi na anatuunga mkono mpaka hivi sasa ametupa mifuko 200 ya simenti. Pia amekuja leo amekuta tuna mkwamo wa jenereta ambaye yenye thamani ya zaidi ya 500,000. Ametoa, tumefuata jenereta Mwanza mjini kwa lengo sekondari iendelee. Na sekondari hii tunahitaji baada ya miezi 2 au 3 tuwe tumeshamaliza kuijenga. Jambo la kwanza, ninamshukuru sana mheshimiwa mbunge kutuunga mkono kwa ajili ya sekondari yetu hii. Pia na wananchi wanachangia michango ya kila kaya shilingi 10,000 10,000, na wananchi wameunga mkono juhudi ya mheshimiwa mbunge na diwani kwa kazi wanayofanya ndani ya kata ya Hungumalwa.